Hii ni FH 215 gia 5, maximum inabeba tani 12 13. Hii ndio dashboard yake. Hii inapima RPM. Hii RPM sasa ile utagurumisha gari, kwanza itakuwa idling, itafika hapo 1 2 3 4. Itafika hapo. Wakati unaanza kuenda, inategemea vile unakanyaga mafuta, ile vile una press accelerator pale. Mara mingi ukitembelea inatembelea 2. Isipite 2, ikipita 3 utasikia gari inaguruma sana na hiyo ndio inakunywa sana. Lakini ikiwa kwa gia mzito, kama unapanda namba mlima ya namba 1 namba 2, lazima ukanyange mafuta mingi. Sasa ndio unaona RPM inaenda juu. Na pia inakusaidia sasa ile unabadilisha gia. Ukiona inapita inaenda kwa 3 2 huko, inakwambia hiyo gari inatakana utoe ubadilishe hiyo gia. Hiyo ndio inakwambia hiyo gia inashoka, badilisha gia nyingine. Ikifika huko kwa 4 huko hata itakana ipite huko, unaharibu engine. Hii ndio speedometer ya gari. Kabatoni kadogo. Sasa ile unataka kupima inaenda odo. Odo ni ile speedometer gari imetembea. Ukifinya hii ya pili hii, unaweza sasa kama umefanya service ya gari, una set hapo. Kama saa hii unaweza set 0. Unaanzia 0 hapo, sasa umefanya service. Sasa itaenda mpaka mahali unataka kufanyia service. Kama saa hii ya pili hii naona iko kwa 6,000. Sasa inaniambia gari inahitaji service. Sababu mara mingi kufanya service inategemea na ile oil unafanya. Kama hii oil inatakana niende kwa 6,200 hapo. Sasa karibu nifanye service. Hii ya juu, geji ya maji, temperature ya gari. Ukigurumisha hii gari vile engine ina heat, inaenda ikienda juu. Na FH ikienda sana, ikienda na average haitakani ipite katikati hapo. Ikipita hapa inakwambia gari iko na kasoro. Ikipita huku juu, lakini ukipata mlima kali ama joto ikuwe mingi kwa mchana, labda unatembea mahali joto ni mingi sana, huku nje jua ni kali, unaweza ona inapandisha. Lakini normally hiyo gari itakani ipitishe katikati hapo. Sasa vile unakuja kurumisha inarudi chini, ukigurumisha inaenda ikienda juu. Hii ni geji ya mafuta. Hii ni mataa tu. Hii mataa ziko kwa dashboard. Ni mataa hii moja, hii ni handbrake. Hii ni battery. Hii ni ya battery na kuonesha battery iko. Sasa unagurumisha inatakana izime na kuonesha hiyo gari ina charge. Na hii ni ya oil. Ukigurumisha itarudi kidogo inazima, inakuonyesha oil imecirculate. Sasa gari itabaki bila taa. Hizi taa zingine zinaungua hapo itakuwa ni taa ya kuana. On my left kwa steering kuna hii. Hii mara mingi ni ya kuweka gari freno. Kupeleka juu unaweka freno juu. Lazima gari ikue gear ndio ingie na hiyo inatembea. Hii freno ni engine brake. Inasaidiana na brake. Saa ile gari inatembea unaweka brake. Badala kukanyanga brake sana unaweka low gear na unaweka freno. Ukiweka freno hiyo inakusaidia brake. Hiyo ni engine brake. Kwa FH hiyo ndio unatumia sana. Ukitumia brake sana itakuwa itashamuka. Kisha kama umebeba kwa hivi iko on. Inaonyesha pale kuweka on inaonyesha hii taa. Ukitoa inatoa. Lakini ikiwa hivi on na ukanyange mafuta inatoka. Ukanyanga accelerator inatoka. Ukanyanga clutch na inatoka. Na pia hizi FH new model ukitoa gear pia inatoka. Lakini ukiweka gear inarudi. Sasa ikiwa free haiwezi weka freno. Kuweka hivi ndio inaingia. Pande hii kuna hazard. Sasa ile gari imepark uko na emergency, gonga juu juu kwa steering. Unaigonga juu hivi inaweka hazard. Unagonga juu kutoa. Kumbuka ya freno ni mbele na nyuma. Hii ni juu. Ukizungusha hivi imekuandikia hapa hizi ni wiper. Na ziko na intervals. Hii ni intervals. Hii pole pole unaenda vile unaongeza kulingana na vile iko. Alafu hapa kuna hii ya maji. Ukifinya hivi inatoa maji. Unasikia sauti inalia. Hii ni ya maji kwa kioo. Hii steering hapa katikati kuna honi. Pande hii nyingine ni hii ni ya indicator. Furuta huku extreme huku inaenda inapiga indicator. Pandisha mbele inapiga left. Ukizungusha hivi inakuashia parking. Kwa gari hapa inawasha parking na huko nje imewashia taa za mbele na za nyuma parking lights. Ukizungusha tena inakuashia headlight, lakini inakuwasha isikuwa dim, isikuwa chini. Ndio iende juu iende full light, ipige full light, lazima hii kitu upige chini. Ukirudisha juu na inatoa. Na ukipiga chini ikuwekea full light inakuonyesha pale kwa dashboard taa ya blue. Lakini unataka kusalimia mtu ama unataka kupigia gari lingine taa unainua juu hivi. Dashboard hii ingine ni ufunguo. Ufunguo ya hii gari ya FH. Sasa hii gari ikitembea na ufunguo haiwezi toka. Ndio ufunguo itoke lazima uturudishe chini na ufinye hii kabatoni keusi alafu utoe ufunguo. Ni ya idling. Kama gari unasikia inaguruma chini na zima zima, unapandisha. Idling inakuwa juu ama inakuwa chini. Na kumbuka pale tulisema RPM lazima ikue, gari ikiguruma lazima ikue chini ya 5. Sasa ndio igurume sana unapeleka chini ama unazungusha.
Unarudi sasa pande hizi ni dashboard tu, vitu ya kawaida. Hii ni ya control temperature.
Yes.
Hii ni AC ukiweka hapa, alafu unagurumisha unaweka hapa on. Na tumeweka hivi, tumeweka on.
Mm.
Alafu pande hii unaona hii ya blue, hii inakwambia inapiga hewa baridi. Na ukitaka hewa moto unapigia huku. Sasa gari imekuwa baridi sana, unapeleka huku kwa red. Alafu una control speed na hapo.
Mm.
Alafu sasa unarudi huku. Unaona hii imeonyesha inatolea hewa, joto inakujia kwa hewa huku juu, inatolea hizi za juu.
Oh.
Ikikuwa hapa inatolea chini na inatolea juu.
Uh-huh.
Ikikuwa hapa inatolea tu kwa miguu peke yake.
Mm.
Ukizungusha tena hapa inatoka kwa kioo, inakausha kioo na inakausha miguu huku chini.
Mm. Mm.
Kuna ingine iko hapa chini inatoka miguu chini.
Oh.
Ukipeleka hapa mwisho hii inakausha tu kioo peke yake.
Oh.
Wakati kioo iko na mist inakaushia hapo.
Mm.
Alafu sasa ukizima na unazima hivi.
Mm.
Sasa unaiweka kulingana na baridi yako na mahali unataka kuwa. Hii ni ya kucontrol hewa. Hii inakwambia hewa yenye iko kwa gari, inafungua hewa yenye iko nje inakuja kwa gari ndani. Hii inafunga, ina circulate tu hewa yenye iko ndani ya gari.
Oh.
Hii ni radio tu. Hii ni ya sigara. Hii ni hard brake. Hard brake ya FH ni kufuruta tu. Unafinya hii button, kuna button iko hapa, lazima ufinye na hiki uinue juu kidogo ufinye, ndio unawashilia gari inaanza kwenda.
Mhm.
Alafu unafuruta. Sasa imesimama.
Mm.
Tuende hapa, hii gari ni gia 5.
Mm.
Na hii gari mara mingi haijaundwa kama gari zingine, hii haitumii pressure mingi.
Mm.
Hii ni system tu, ni brake fluid na booster tu, hakuna brake fluid yake iko huko, extreme right huko.
Na brake fluid iko wapi? Mm.
Iko hapa. Sasa ile unaingia kwa mlango, unafungua hapa. Unahakikisha brake fluid iko hapa. Sasa hii gari gia zake zinaanzia huko. Ni namba 1. Ukiwa umekanyanga hivi, unafinya mkono hivi na unakanyanga clutch, unaweka namba 1, namba 1.
Oh. Mm.
That's namba 1. Namba 2 unatoa, unaleta kidogo tu, sio sana, na unaingia. Utakuwa umeingia namba 2.
Mhm.
Ikiwa kwa namba 2, ukienda ikishapiki pale unateremsha hiyo gear lever, unateremsha na inaingia namba 3. Nyuma direct tu, kutoka 2 unaingia direct namba 3. Kutoka 3 tunaingia 4. Ndio ingia 4 unatoa, unaweka kwa neutral, unaleta pande hii kidogo na unaingiza. Inakuwa namba 4. Kutoa namba 5 ni kuteremsha tu. Ni breki tu. Breki mara mingi unahakikisha unatumia freno.
Mm.
Freno mingi, breki kidogo, kidogo freno. Kanyaga breki sana ndio shida, na ni gari mzuri.
Mm.
Sasa
Utajuaje hii gari imeshindwa na imelemewa na gia fulani? For example imelemewa, utajulia kwa nini na nini?
wakati unajua imelemewa, unaangalia mwanzo, lazima uangalie nyuma, utaona gari imelemewa na nguvu. Na kama inaenda ikiwa namba 5 imelemewa na namba 5, utaona ina smoke sana huko nyuma na nguvu imeshindwa.
Oh.
Unaona RPM inarudi chini na unakanyanga mafuta na ina smoke sana. Sasa ndio lazima urudishe, unarudisha gia nyuma. Na ukilazimisha iende hivyo, utaona itabadilisha temperature sababu unailazimisha ile gia haiwezi enda nayo.
Mhm. Sasa umesema kitu cha maana kwa hii gari ni tu ni freno zaidi ndio inasaidia.
Kitu ya maana kwa hii gari.
Na mbona hii gari braking system yake sio kama ya FH ya FRR ama Fighter tu ukiamka lazima uijaze pressure kwanza?
Hii gari imeundwa tofauti na hii gari ni mzuri. Hii gari hakuna kujaza pressure. Ukishagurumisha hii inatumia vacuum huko. Wewe unaanza tu, kitu ya muhimu ni ukienda freno ikue sana.
Mm.
Ukifinya clutch unaweka number 1. Unafuta hard brake. Unashukisha, unaweka indicator, unaanza kwenda. Ukishaenda finya, unaweka number 2. Unaenda number 3. Ukiangalia, unaangalia RPM inaenda, speedometer inaenda. Inaenda sasa ukipunguza unafinya freno. Breki kidogo.